Hello my 2K family, thank you for tuning in. This is Director Jay, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. What a wonderful day ambayo God ametubless with a wonderful health, kila kitu kiko salama, ambaye maybe umeamka hauko sawa, wacha tutakuombea na Mungu azidi kuwa na wewe. So for today's episode tumekuwa tumetembelewa hapa with this wonderful and beautiful girl. Sijui niseme ni nani ama siajisemee mwenyewe, but we are at the middle of this story of MCA, whereby kuna investigation za hivi na vile, kuna yani kazi inaendelea kufanyika kama kawaida. You know, unafanyanga kitu kidogo then zingine zinajifumbua, zingine za ukweli, zingine za uongo. So let's take a time tumsikilize tuone what is popping. Karibu sana madam.
Asante.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mi naitwa Jay. First of all, thank you for calling me and trying maybe to get it zile vitu zenye zinaendelea.
Welcome.
Maybe you can start with your name. I don't know whether you've ever appeared in on camera again ama hii ndo mara ya kwanza.
This is the first time.
This is the first time, so feel free.
Thank you.
Usiogope, sometimes inakuanga weird kidogo. So who are you?
I'm Matilda, the MCA's daughter.
Okay. Now, I guess, not even guessing, I know personally, wewe ndio ulikuwa shule, si ndio?
Yeah.
So what brought you here?
The thing that brought me here ni kuwa nimepata familia yetu imetengana, na kwa hii issue ya kutengana, nasikia wewe ni mmoja wa wenye walifanya familia yetu ikatengana, kwa kuwa wewe ni rafiki ya babangu, naye mamangu nasikia wametengana wakiwa na dadangu, wametoka wameenda. Baba ni aliwafukuza. Ningetaka unielezee ni nini ilisababisha babangu aende. Sababu nimejaribu Alex haitiki, nimejaribu dad, dad anakataa kunielezea.
Okay.
Nimechoka kwa hizi vitu kabisa.
Okay. Umesema mimi ndo okay, umesema mi nimehusika kufanya? Sijakuelewa. Umesema mi ni rafiki ya babako?
Yeah. Na nimekuwa nimekusikia sana. Wewe si ni director wa True something to do with that?
Hiyo tu hiyo tu tricky.
Ningetaka kujua nini ulifanya wazazi wangu wakatengana, sababu nimechoka. Nimetoka shule sipati wazazi wangu wakiwa pamoja, niliwaacha wakiwa pamoja, hawanielezei ni nini endelea. Nielezee ni nini endelea. Nimechoka.
Okay. Wewe wakati umetoka shule ni nini umepata? Ama wakati umejaribu kuongea na baba yako kwanza?
Nimeongea na yeye. Nimeongea na Alex. Wananiambia nishughulikie masomo. Nitawezaje kusoma kama sijui mamangu mahali yako? Nitawezaje kusoma nikiwa na stress za mamangu wakiwa mbali, wakiwa na dadangu? Nitajuaje venye wanaishi? Nitakaa aje na babangu akiwa peke yake kwa nyumba na brother yangu na hakuna chenye wananifanyia? I'm a girl, I need to stay with my mom. Yes.
Okay. Matilda, I can still see that you're underage and
Excuse, I'm not underage. Actually, I'm in Form 4, and at the end of this year, I'm going to get my ID. I'm almost 18, so I'm not underage. Don't.
Okay. So you almost ama you're 18.
I'm 18.
You're 18.
Yeah.
Yeah, there's a difference between almost and 18. So if you are 18, I'll address you like 18. Okay, Mrs. What? Matilda, right?
I'm Matilda.
Matilda, wakati umefika kwa boma, then ukapata, not like you left. I guess wakati ulitoka ulipata, uliacha your parents wote wakiwa, everything was okay, right?
Yes.
Now you came, ukapata mzee na Alex peke yake. Did you take action maybe to get up some follow-ups before you come here and maybe start blaming me? Umeshajaribu kuulizia your sister Pesh, ukajaribu kuulizia your mom, ukajaribu kuulizia Alex na maybe your dad.
To get all the versions.
Yes, I speak to Pesh and she has told me that you are the one, you are the cause of my mom getting out of the house. Wewe ni ulisababisha babangu akafukuza mamangu.
What about Alex? Alikwambia hivyo hivyo pia?
Alex aliniambia nishughulikie mambo ya masomo na nimechoka, siwezi kaa kwa nyumba nikiwa peke yangu. Yeye anaenda shuleni, baba anaenda jioni, anarudi akiwa amechoka. Siongei na yeye, ananiambia tu nitakupa time tuongee. Hakuna mahali tunapatana tunaongea. Anakataa kunielezea. Nikimuuliza Alex ananipitisha kombo kombo, sielewi chenye ananiambia. Nataka kujua nini kiliendelea.
Okay. Wow. Sasa mimi nitakwambia nini?
Nieleze, kama wewe sio sababu nitafanya aje?
Okay. Sababu. Okay. First of all, your dad and your mom. Sijaona makosa yoyote kati yangu mimi na wao. Unaelewa? Ile kitu iko, there is something happened between your dad and your mom, which I don't think whether I'm supposed to be the one telling you this. Because like you said, you're over age, ama you are not underage, eh?
Yeah.
You are an adult according to you. Sawa? So you can take your time and talk to your people, your parents wakuelezee vizuri.
No, I'm tired. I've tried to speak to them. No one is telling me the truth. You're the only option that I have.
Okay, what truth do you want? Okay, wakati uliongea na Pesh, did you trust her?
Not really, but I want the truth from you. How can I believe them? I'm from school. She told me that you are the one. You met with my dad and my mom. And now I don't know how to do. I'm alone at home. No one wants to tell me the truth. I'm tired.
Okay. So, okay. You see, inanikalia ngumu sana kwangu
Kaona, you can't have any solution.
Huh?
What am I going to do?
No, si mambo na ati solution. The solution is very clearly, ama kama ungetaka kuangalia everything iko kwa mitandao, ungeangalia help.
I already see it, but I'm not understanding. How did it became to mama amefukuzwa kwa nyumba, dada ameachwa. Sielewi, nataka unieleshe.
You see, if you asked your dad and your dad was,
My dad does not want to explain to me.
then maybe according to yeye, wewe you're not that adult bado venye unajiita.
No, I told you I want to know about my mom.
Maybe if they told you to focus with your education first, why don't you just focus with your...
No, no, I can't do it.
You see, let me tell you something, eh? Your studies are more important than these stories, eh? Okay, I understand it's not easy to find your family haiko venye ilikuwa. But at the same time, if your parents doesn't want to share, why do you want to force it?
Can you get me? Assume you are me, and then you find your family, everyone is scattered everywhere. What could you do?
First of all, I could take my time, try at least to reason.
I've tried.
Okay, I don't know whether you've tried or not, because even right now is the first week of you guys kufunga, si ndio?
Yeah.
Mlifunga sijui leo, today is on Tuesday. So Friday ama Thursday ndio ulikuja?
I came on a Thursday.
On Thursday. Okay. So when you came, when you tried to talk to Alex, or maybe when you tried to talk to your dad, which kind of words alizitumia kwako kukuexplainia the whole scenario?
Alex never explained anything to me. He told me to concentrate in my education. I'm tired. My dad there hataki kunielezea, hataki kuniambia nifanye nini. Nimechoka. Akienda jioni, anarudi asubuhi. Akienda usiku, simpati. Na kisha nateseka. Niko peke yangu kwa nyumba, nitajua aje kinaendelea nini. Dadangu ananiambia babangu ndiye amenifukuza. Mamangu pia yeye wako huko nje wanateseka. Mama nasikia kutoka kwa majirani hayanifurahishi. Na pia nasikia pia wewe uko mhusika wa wenye walifanya mamangu kufukuza.
Mimi nimehusika aje?
Niliambiwa wewe ni ulienda sijui nini ulienda kuwafanya. Ukawapata na makosa. Sijui ulipata nani na makosa.
Kanichosha mimi. Mimi nimechoka. Ona amenyamaza. Huna cha kuongea.
Nashindwa nikwambie nini?
Wewe niambie chenye utaniambia. Mimi nimechoka, nitasikiza nani? Babangu kaniambia nisome, nitasoma aje? Stress ninazo kichwani, sijui nifanye nini.
Unajua kama babako amekwambia usome, si usome tu, wachana na vitu zingine.
Hapana, siwezi.
Yeah? Kama hizi vitu zingine ni za watu wazima, wacha tu zibaki kuwa za watu wazima.
Hapana, siwezi. I can't stay far away without my mom. Kwa nini angogojea nimalize, nifunge shule ama nimalize nikuje ndio watengane? Kwa nini waachane zenye namaliza darasa la namaliza kidato cha nne? Mimi nimechoka. Nitawezaje kufocus na masomo yangu? Ona, huu ndio mwaka wangu wa mwisho. Niko karibu kalia mtihani wangu.
Unajua kama saizi na okay, nakuelewa na nakuunderstand. But you see,
No, you are not understanding me. If you could be understanding me, ungekuwa umeshaniambia chenye nitafanya.
so before you came here, kwanza ni nani alikwambia nilifukuza mama yako? Baba yako alifukuza mama yako.
I was told by patient. Tuliongea na yeye kwa simu na akaniambia.
What about your mom? Wakati uliongea naye alikwambia nini ilitokea?
Mama yuna masikitiko mengi sana. Nashinda akilia akiniambia amefukuzwa na babangu.
Unajua saizi nimesikiza tu ukiongea Kiswahili nikaona ungekariri vizuri shairi mzuri sana ukiwa shuleni. Lakini sa hii maneno yenye unakuja hapa hivi, I'm sure 100% your dad is right. If he doesn't want you, no, listen.
I don't agree with you. I don't agree with you, please.
Nisikize, nisikize. Like if right now you could be busy focusing with your studies, maybe later on you could have came to understand hii maneno venye iko.
Hapana. Siwezi. Siwezi. Mama ni yeye ananisaidia. Baba anaenda asubuhi. Usiku anarudi amechelewa. Mama yu hapa ananisaidia kwa masomo. Saizi hayupo, nitafanya nini? Nataka mamangu. Niambie nitafanyaje nimpate mamangu?
But mamako sio mimi nimempotosha ama?
Nataka kaongea na babangu.
Okay.
Mimi nataka basi mamangu. Mimi nataka mamangu.
Wenda ambia babako hivyo.
Hapana.
Unaona? Ukiambia babako hivyo venye unaniambia, unajua babako ndo alikuletea mama yako.
Wewe ndio utamuongelesha. The same same people you, the same same thing you did and akafukuzwa, kafanya hivyo hivyo aregeshwe nyumbani.
So you don't want to know the mistake she did, eh?
No, I don't want.
You want to.
I want my mom back home.
But I have no power to bring her back. That is the problem.
Please talk to my dad.
How?
I need my mom back.
Okay, me, there's a, okay. Unajua wewe una judge tu by face. There's another story behind hiyo kitu. You see?
Why can this not happen after nimemaliza form 4? I'm tired. How am I going to go on with my education?
There's a purpose of everything. Kitu yote ina happen iko na purpose yake.
Sikatai.
Yeah, so don't worry.
Nimechoka, nimefika mwisho. Nilikuwa nadhani wewe ndiwe msaada wangu. Wewe ndiwe nilikuwa na wewe.
Okay.
Mimi sijui nifanye nini. Nimechoka, nimechoka.
Okay.
Nimechoka, situlii. Siwezi tulia, nimechoka. Nifanye nini? Wewe ndio msaada wangu wa mwisho. I'm stressed. Niko karibu kufanya mtihani. Nitafanya aje? Mama yangu hayuko. Baba yangu hayuko. Wametengana, nisaidie. Sijui nitafanya nini. Nisaidie, wewe ndio msaada wangu. Nitafanya nini?
Unajua
Nitafanya nini? Si ati najua, sijui kitu. Sijui. Nataka kujua, sijui.
ndio na okay.
Sijui, niambie, sijui.
Try to calm down.
I'm not going to calm down. I'm not. I'm tired. I'm tired. I'm stressed. This is my last year. I already told you. Wote wananichukulia kama mtoto. Nimekuwa mkubwa, sasa niko kidato cha 4. Namaliza. Niko na miaka 18. Mwisho wa mwaka namaliza, napata ID yangu. Nishaandikisha hadi waiting.
Lakini mnanichukulia kama mtoto. Nyinyi wote hakuna mwenye anataka kuniambia che nitafanya. Nyinyi wote nitafanya nini? Saidie, ongea, uongei. Unaona? Ingekuwa wewe ungefanya nini?
Kaa chini.
Ingekuwa situli, sikai. Sikai. Ingekuwa hadi ungekuwa umesimama, ungekuwa umeenda huko police station.
Okay, wewe unashindwa.
Kazi yenye mnaendelesha tu ni kutenganisha mafamilia. Mmekuwa kaa nini? Mnaharibu watu.
Unajua shida ni nini? Unajua shida yako ni nini?
Mnatenganisha watu. Ingekuwa wewe ungefanya nini?
Si usikize basi.
Hapana, nimechoka. Nasikiza nani? Dadangu hapo ameniambia anateseka nje, anatafuta cha kukula. Nyumbani hawako wanateseka. Tazama vile tukiwa nyumbani vile tuko na furaha. Sisi hapa tuko na tunateseka. Dadangu nje huko anateseka. Mamangu anateseka, hana chakula. Sijui venye anaishi, sijui maradhi yake iko aje. Tusaidie mimi. Mimi nimechoka. I'm tired. I'm tired. Speak. I'm tired.
Sawa sawa.
No, sio sawa. Sio sawa. Zungumza. I'm tired. I'm tired. I'm like tired. I'm tired.
Nyamaza basi, kaa chini. Kaa chini tuongee.
No.
Madam,
No.
nakwambia kaa chini tuongee, sawa?
Hapana. Nijibu, mimi sitaki kukaa chini, nimechoka.
Sasa kuchoka. Wewe unataka nini?
No. No.
Unataka nini?
Ingekuwa wewe hapana, mimi nataka kurudisha mamangu nyumbani.
Wewe unataka nikusaidie nini?
Ulivyowatenganisha na babangu.
Mimi ndo nilimtoa kwa nyumba yao.
Wewe ndio uliwatoa. Dadangu aliniambia wewe mlikuwa mmeungana.
Kaa hapa.
Sikai chini. Sikai. Dadangu aliniambia wewe ndio uliwatenganisha babangu na mamangu. Saizi hawayuko pamoja juu yako tu. Wewe na watu wako mnaendeleza kazi ya kutenganisha mafamilia tu. Hakuna kazi nyingine mnaweza fanya. Mnaniambia nisome, nisome nikuje nifanye kazi kama yenye mnafanya ya kutenganisha mafamilia. Nyinyi mmekuwa kama akina nani?
Unajua hiyo hasira uko nayo.
Hapana.
Okay.
Hapana, situli. Okay, not okay.
Let me try to understand.
Nothing is okay here.
Let me try to understand you.
No, nothing is okay.
Okay, listen.
Nimechoka. I'm stressed. My family, they are not together. My mom is not together with my dad. Everyone is scattered. What if it was you? What could you do? Just speak. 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 I'm tired. Speak. You see? You can't speak. You have nothing to say. Hakuna kitu uko nacho cha kusema. Umenyamaza tu. Ingekuwa pia ungefanya nini?
Okay. Wewe wakati ulikuwa unakuja hapa kwangu ulikuwa unataka nini?
Hapana, nakuja hapa nikiwa nimeongeleshwa na Pesh. Pesh ameniambia kila kitu. Wewe ni wa kutenganisha familia yangu, wewe ni wa kutenganisha. Umejiunganisha na babangu.
Let
Wewe na babangu mnaendeleza nini?
me ask you something. No, no, no.
Mbona mfukuze mamangu? The only thing I have, my mom.
Ukinipigia kelele hivyo nitakufukuza hapa.
Hapana, kuna cha kelele. Hapana. Na mimi siendi.
Nitakufukuza hapa.
Siendi. Nataka uniambie kweli nini ulifanya mamangu na babangu akaachana? Na hivyo hivyo ndio utawaregesha pamoja.
Nani amekwambia ni mimi nilifanya hivyo?
My sister told me everything about you and your company. I don't know something to do. I don't know. I don't care.
Okay. Have you tried maybe
I've tried everything.
okay. Let me give you an
What's okay? What's okay?
unanibo. Unanibo juu hausikizi.
Nakuboa kwa sababu nikusikize aje?
Sawa. Listen, you came to my office to listen to me, okay?
Nikusikize aje? No, I can't listen to you. How?
Then call your sister or your dad or your whatever people you want to call. You ask them, not me. I'm not your people.
No, you're not my fault, but you're the one who made my dad and my sisters to go away.
And how did I do that?
Alex. Waangalie Alex.
How did I do that? Why?
Listen. No.
Unajua wewe ni msichana mdogo.
Hapana, mimi si mdogo.
Turning 18, okay.
Mimi si mdogo. Mimi si mdogo.
You're just being a teenager and I understand. Kuna vitu zingine u understand za life.
No.
If your dad is not comfortable sharing whatever is happening right now na wewe, just take it easy.
No, how can my dad be comfortable? Ikiwa ni umewatenganisha, sister yangu ako huko nje anateseka.
So no, let me ask you something.
Mamangu ako nje.
Eh? Let me ask you.
Niulize nini?
No, acha nikuulize. At my age, do you think I have any authority to question anything?
How do I know?
Listen! Learn to listen.
Mimi nimeshindwa, sijui nitafanya nini. Nataka kuniua, sijamaliza. Mimi mdogo. Nataka kunimaliza nikiwa mdogo.
You're going.
Mamangu kule, babangu huku. Wewe hapa, hakuna majibu uko nayo. Dadangu ako huko, babangu ako huko. Hakuna chenye ananiambia. Mimi niko katikati ya kila mtu. Hakuna mwenye anataka kunieleza nini inaendelea. Nimechoka. I'm tired. I'm tired. Help me.
So how do you want me to help you if you're not going to listen?
I need my mom back. I need my mom back. I need my mom back. Bring my mom back. You're the one who made her to go. I need my mom.
Where? Okay. I'm going to tell you something which is very positive.
Nothing is okay. I'm not going to calm down.
Sit down. Ah, tuongee pia wewe. Sitaki kusikiza nini. Chukua hii simu kaeka kando ukae chini. Kaa chini. Tuongee. Listen.
Listen about what?
Mwalimu wako akukwambia it is always good to listen before you talk.
Okay.
Okay. Right now, who told you all this? It's your sister, right? Pesh. According to the way you said, sometimes hasira ni mzuri. Umesema ni Pesh alikwambia hivyo, si ndio? Eh?
Yes.
Nimekuwa nikisikia wakisema sijui the place wanaishi ni kama si mbali na hapa. Don't you call her?
Let me try call her. I don't know if she's not.
Let me put this one here. Unajua msichana, you're still young. And being young, it doesn't mean that you are a kid.
I'm not young, as I told you.
Listen, there's a difference between young and a kid. I'm not calling you kid, okay?
Yes.
So being young, at some point, we do make mistakes. So don't commit the same mistakes that your sister did.
My sister never made any mistakes.
Maybe listen. Listen.
She speaks the truth.
I told you to listen, okay? I've taken my time to listen on your side, okay?
Okay. Okay.
Listen. Your so-called Pesh has a lot to do with whatever is happening between your dad and your mom.
How?
I have told you to take your time to listen, okay?
Okay. Yes.
If you see your dad is not saying anything to you, hii story yote, when you try to question him or ask him anything concerning their story, wanazilenga, they know it is good for you to be kwa hiyo absence, yani usijue ni nini inaendelea, because whatever was happening, it might be more dangerous to you than them. That's why they are trying to avoid kukuambia hizi vitu zote.
How? But I can't stay without my mom and my sister.
Call her, call her, call her. Yeye ndo amekwambia hizi vitu zenye zinaendelea, si ndio?
Yeah.
No, call her. Wakati muliongea, was she willing to meet you?
Not really.
So if she's going to
Fresh.
Yes, please.
I came here where you told me to come in the office.
Ehe.
But let me tell you, I'm not getting any solution.
Mbona?
She's anani confuse. Sijui ananiambia wewe na mom ni nyi wabaya, you are the cause of my mom and my dad kuachana.
Si nilikwambia ni yeye.
Na mbona anakataa kuniambia? Mbona ananifanya hivi?
Anataka kutukae wabaya. The thing is anataka tukae wabaya mimi no.
Pesh, Pesh, Pesh.
But it's not true. Nini?
At least I thought you look like an adult. Why are you behaving this way? Huu msichana ni mtoto mdogo, mbona una share story zako na yeye? Story zenye unajua vizuri unamdanganya, mbona una spoil akili yake?
Nimemdanganya nini? Si ndio ulikuwa kosi? Ni kwani kuna siri hapo? Simwambie ukweli.
Okay. I would like to see you. Why don't you just come to my office since wewe umemtuma mpaka hapa?
Na akakuja na maybe whatever umemweka kwa mind, I don't know whether ni sawa.
Na mzee aniambie kama ananihitaji ama anihitaji, simple.
Pesh, I need you right now. Pesh,
Kana nikuje.
come.
Sawa, let me go.
You see? You see?
I see nothing.
You see nothing.
Yeah, because
How can you see anything?
you're getting the story from the wrong people. So you
Wrong people. You and Dad, you're the wrong people. Why can't Dad come and explain it to me?
And what?
Why am I getting it from the villages people? I'm tired.
Let me ask you something.
What?
If you were the mom or maybe whatever, the parents, does it mean everything that your dad does has to communicate or maybe tell you?
But maybe you can tell me.
Does it mean everything?
Acha nikuambie. Hakuna venye utachukua step. Nimetaka kuhama nyumba, nimetoka hapa. My sister can't get out. Aende tu peke yake. Mama anaweza kuja waongee na dad na waelewane. Lakini sasa wakienda, mi sielewi. Nieleweshe.
Okay.
Okay, what?
Let's do this, eh?
Okay, what? Do what?
Let's do this. Listen, listen. I told you to learn to listen. That is one thing you don't understand. You've called your sister, right?
Yes.
Give it time. Wacha afike. Be a bright person. In your class, I don't think wewe ndo unakuanga wa mwisho, si ndio?
Yeah.
If you're not the last person in your class, then be brave enough to judge from the three. Your mom, your dad, and your sister. Not even from the three, from the four. Your brother and your dad, your sister and your mom. Okay?
Yeah.
Get the truth. Nani anadanganyana na nani anasema ukweli. Sawa?
Yeah.
Get to understand before you judge, because you might find yourself instead of kutengeneza ni unaharibu zaidi.
Aji.
Tafadhali. Sawa? Give it time, wacha sister yako akuje hapa, we talk. We sit down, we see what we can do. Sawa?
Yeah.
Thank you my people, sina kitu kikubwa cha kusema kwa saa hii. Nyonga hiyo kitu.